Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo, pande zote kuu za dunia. Taarifa zetu kutoka Winner Media zinakuwa zinakufikia. Jambo rahisi ni kubonyeza neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa basi unaweza kupata zile notification, yani ujumbe kwamba pindi taarifa zetu zinapofika zinakuwa zinaweza kukufikia kwa mtindo huo. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa wa soka wala Tanzania, mabingwa watetezi msimu uliopita uliweza kuona kibarua kizito ambao waliweza kukifanya kwenye nchi hii na kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Safari hii wapo katika utetezi wa kuweza kulitetea kombe lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba raundi ya kwanza iliweza kumalizika, raundi ya pili ni hii hapa tayari ndio imeshaweza kuanza, na huu ni mchezo wa pili kwa klabu ya Dar Young African. Mchezo wa kwanza ulicheza dhidi ya Polisi Tanzania wakamfunga bao 3-0, na leo hii wameweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara majira saa 12 na dakika 15 mchezo umeweza kuanza na kuweza kutamatika dakika 90 ukiweza kushuhudia Fiston Kalala Mayele akienda kambani mara mbili, huku bao la tatu likiweza kufungwa na Faisal Mtoto na kufikisha jumla mabao matatu katika mchezo huo, huku ikiwa Yanga anazidi kujiwekea nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kawaida yetu baada ya mechi na kusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ili uweze kujua chama lako linashika nafasi ya ngapi katika ule msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa kuanza kabisa, tunaanza kama ilivyo kawaida yetu kuweza kutizama katika zile nafasi kuanzia ya 16 mpaka nafasi ya kwanza uweze kujua yakinifu kabisa nani anashika wapi na nani anashika vipi. Nafasi ya 16 yupo Polisi Tanzania akiwa na michezo 9 akiwa na alama 9 kumrazi. Nafasi ya 15 Ruvu Shooting alama 12, nafasi ya 14 EF akiwa na alama 14, nafasi ya 13 Coastal Union alama 15, nafasi ya pili ya 12 yupo Tanzania Prison akiwa na alama 15, nafasi ya 11 Dodoma Jiji akiwa na alama 18, nafasi ya 10 Namungo FC akiwa na alama 19, nafasi ya 9 KMC akiwa na alama 19, nafasi ya 8 Mbeya City akiwa na alama 20, nafasi ya 7 Geita Gold akiwa na alama 22, nafasi ya 6 Kagera Sugar akiwa na alama 22, nafasi ya 5 Mtibwa Sugar akiwa na alama 24. Nafasi ya 4 yupo Singida Big Star amecheza michezo 16 alama ni 30. Nafasi ya 3 ni Azam FC michezo 16 alama ziko 36. Nafasi ya pili yupo Simba Sport Club amecheza michezo 16 ana alama 37. Nafasi ya kwanza yupo Young African ni michezo 17, jumla ya pointi zipo 44. Kwa hiyo Simba Sport Club yeye anacheza kesho, inafika idadi ya michezo 17. Endapo Simba akishinda atakuwa na alama 40, lakini kama akiweza kutoa sare inakuwa alama 38, akifungwa zinabakia hapo hapo. Kwa hiyo ndio msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Yanga anasalia tena kileleni kwenye mchezo.